Na mtazamaji, polisi huko Bungoma wamemhoji Yesu wa Tongaren kwa saa kadhaa kabla ya kumwachilia na kumwagiza arudi tena hapo kesho. Polisi wanataka kujua iwapo jamaa huyo ana mienendo potovu wanayodhani huenda ikatumbukiza waumini wake katika dimbwi kama la Shakahola. Zakias Mwasame na mengi.
Eliud Wekesa ambaye amejulikana kwa jina Yesu wa Tongaren aliwasili katika kituo cha polisi cha Bungoma majira ya saa 3 asubuhi akiwa ameandamana na wafuasi wake. Miongoni mwa masuala ambayo polisi wanataka kufahamu ni pamoja na iwapo kanisa lake ambalo lina wafuasi 80 bila bewa lolote kwingine limesajiliwa. Alielezea polisi kuwa anamiliki kipande cha ardhi cha ekari 7, ng'ombe mmoja na kwamba hana akaunti katika benki yoyote nchini.
Nilikuwa na wasasi wangu, mzee alikuwa wa Mwile, mzee alikuwa anaitwa Francis Miyu, mama alikuwa anaitwa Cecilia Nafula. Nikachaliwa, nikakawiwa shamba, nikapewa eka 7, huwa nalima.
Eliud anasema kanisa lake hutegemea sadaka ya waumini ambayo aghalabu ni kati ya shilingi 500 na 700 kila Jumamosi anapoandaa ibada.
Nimeulizwa kama nikoko na account number. Sina account yoyote.
Kwa sasa hivi hatujampata na kisa chochote ambayo tunaweza kuwaelezea kwamba kama ingekuwa tayari tungekuwa tumempeleka koti. Makanisa tunajaribu kufanya uchunguzi kuona kama inafuatana na utaratibu uliowekwa na sheria zetu za nchi.
Wote.
Mwito huu ulichochewa na matukio ya Shakahola, kaunti ya Kilifi, ambapo makumi ya waumini wa kanisa la mhubiri Tata Paul Mackenzie walipatikana wamezikwa. Kufikia sasa polisi hawana sababu yoyote ya kumzuilia Yesu wa Tongaren. Mahojiano yataendelea kesho kujua iwapo atakuwa huru au la. Zakis Mwasame, NTV, Bungoma.
Haya mtazamaji, Yesu wa Tongaren akiendelea kufanyiwa mahojiano, katibu mkuu wa